Lakini kwa leo sasa tutaendelea kwenye kipengele cha tatu cha as-sunna. Kwa tutaanzia hapa. Na hapo ni kwenye as-sunnatu at-taqririyya. Sunna ya kutuza. Kwamba maana yake nini? Wanasema wanawachuoni katika vitabu vya usul, katika mustalah na sehemu mbalimbali, juu ya yale mambo ambayo yamenukuliwa kuwa yalifanyika mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikisema mambo yamefanyika, kwa maana kuna ni kauli au ni vitendo vimefanyika mbele za Mtume sallallahu alayhi, fi hadratihi, mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akavinyamazia. Au vitu vimefanyika katika zama zake, wa alima bihi, jambo limefanyika katika wakati wake, wa alima bihi, na akalijua, na alilifanya yule Muislamu akalijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yunkiruhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakulipinga jambo hilo. Kwa hiyo tusema ni as-sunnatu at-taqririyya hiya ma nuqila min sukuti an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min qawlin qila au fi'lin fu'ila fi hadratihi au fi asrihi sallallahu alayhi wasallam wa alima bihi wa lam yunkiruhu. Ni lile jambo lililonukuliwa kutokana na kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuinyamazia kauli iliyosemwa au kitendo kile kilichofanywa katika hadhara yake, mbele yake, au katika zama zake, na akalijua akalinyamazia. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amekuja kwa ajili ya kuibainisha sheria. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, kama ilivyokuja katika sura An-Nahl aya 44. Yeye ameteremshiwa wahi na ameteremshiwa Qur'an ili awabainishie watu lile ambalo limeteremshwa kwao, kwamba jamani ni hivi. Na ndio maana utakuta kuna mambo mengi yametajwa kwa ujumla ndani ya Qur'an, yeye akayabainisha. Hazikutajwa idadi ya rakaa mule katika Qur'ani, rakaa za swala hazikutajwa pale, hazikutajwa viwango vya zaka, zaka za wanyama, zaka za mazao hazijatajwa, lakini yeye ndiye aliyebainisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ima kwa kauli yake au kwa vitendo vyake. Kwa hiyo as-sunnatu at-taqririyya ni ile ambayo imenukuliwa katika kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye hanyamazii batil, hanyamazii munkar. Kama jambo lafanyika la munkar katika mbele yake, atalisema kwamba huu ni munkar, ataukataza. Jambo la batil atalikataa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Au katika asri yake, kwamba kuna jambo lafanyika katika zama zake na enzi zake, na yeye yuko na likamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halikalii kimya, kwa sababu la yajuzu ta'khir albayan, la yajuzu ta'khiru albayan au wakati alhaja, hakujuzu kuchelewesha ubainifu kuutoa nje ya wakati wa haja, wakati wa kuhitajia. Zima bainisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo hilo huitwa as-sunnatu at-taqririyya. Hakufanya yeye, hakusema yeye, wamesema maswahaba zake, wametenda maswahaba zake. Na ndio maana Imamu Abul Maali al-Juwayni, Imamu al-Haramain, katika kitabu chake Al-Waraqat akawa amesema wa iqraru sahibi ash-shari'ati ala al-qawli as-sadir min ahadin huwa qawlu sahibi ash-shari'a wa iqraruhu ala al-fi'li ka fi'lihi. Asema hivyo, na kutuza na kukubali yule mwenye sheria ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli iliyotokana na yoyote katika au na mmoja katika hao masahaba zake, hiyo ni kauli ya mwenye sheria. Angesema ka kauli sahibi sheria ingekuwa ni aula wa adaq. Sawa. Na hili ni katika ambao wametanabaisha juu yake wanawachuoni. Wa iqraruhu ala alfi'li ka fi'lihi, na kutuza kwake, kunyamazia kwake, kukiri kwake juu ya kauli, juu ya kitendo ni kama kitendo chake.
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hanyamazii batil. Akaendelea Abu al-Maali al-Juwayni akasema, wama fu'ila fi waqtihi fi ghairi majlisihi wa alima bihi wa lam yunkirhu fahukmuhu hukmu ma fu'ila fi majlisihi, na lile lililotendwa katika wakati wake katika isiyokuwa majlisi yake, sehemu nyingine ambapo si katika majlisi yake, limetendwa jambo na akalijua na yeye hakulikanusha, hakulipinga, hukumu yake ni kama hukumu ya lile lililotendwa katika majlisi yake. Amesema Al-Amriti, wa in aqarra qawla ghayrihi ju'il ka qawlihi kadhaka fi'lun qad ju'il wama jara fi asrihi thumma ittala alayhi in aqarrahu falyuttaba. Al-Amriti rahimahullah ta'ala katika Tashilu Turuqat ambayo ni manzuma ya Al-Waraqat anasema, wa in aqarra qawla ghairihi, na Mtume swalla sallam akiikiri, kwa maana akiituza akainyamazia kauli ya mwingine asiyekuwa yeye, ju'il, kauli hiyo itajaaliwa ka kaulihi, kama kauli yake, kadhaka fi'lun qad ju'il, kama hivyo basi kitendo kimefanywa hivyo. Wama jara fi asrihi thumma ittala, na kile ambacho kimejiri katika zama zake, katika enzi zake, kisha akakitokezea akakijua, ittala alayhi in aqarrahu falyuttaba, akikikubali akikinyamazia basi kifuatwe. Hiyo ni sunna. Sasa kuna mambo ambayo Mtume swalla salam aliyanyamazia katika mambo ya kiitikadi, tutataja kwa haraka haraka. Katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya kiibada, katika mambo ya kiadabu na muamalat, tutataja mambo kama 10-12 kwa haraka haraka. Katika milango ya itikadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumnyamazia yule jaria ambaye alimuuliza aina Allah. Mnafahamu hadithi ambayo ameitaja Imam Muslim, hadithi nambari 1227 ambayo imepokewa kutoka kwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, na kisa cha yule mjakazi ambaye alikuwa akichunga mbuzi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mlete. Alipokuja pale akamuuliza aina Allah, katika maswali aliyomuuliza akamuuliza aina Allah, qalat fi as-samaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazia, akamwambia hapana, umekosea. Akanyamaza kimya. Zaidi ya hapo akamwamrisha yule mmiliki au bwana wa yule mtumwa, yule mjakazi ambaye ni Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, akamwambia atiqaha fa innaha mu'minatun, mwache huru, kwa hakika yeye ni mu'mina. Aina Allah, iko wapi Allah? Akasema fi sama, Allah iko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyamazia. Pia katika jambo la itikadi nyingine ni hilo hilo masala istiwa Allah ala al-arsh. Alimnyamazia Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu wakati alipotaja katika mashairi yake kuhusu istiwa Allah ala al-arsh, akasema shahidtu bi anna wa'da Allah haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Haya ni maneno ya sahaba Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyanyamazia. Shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun, nasema mimi nimeshuhudia, ninashuhudia ya kwamba waadi au kiaga cha Allah ni kweli, ahadi ya Allah ni kweli. Wa anna an-nara mathwa al-kafirina, na kwamba moto ndio makazi na ndio mashukio ya makafiri. Wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin, na kwamba arshi iko juu ya maji ni yenye kuelea. Wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Haya maneno yamenukuliwa kwa sanadi zake na ameyataja al-Imam Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Ulu, na kwamba arshi iko juu ya maji ni yenye kuelea, na Mola wa viumbe fawqa al-arsh, na huko juu ya arsh Rabbul alamin yuko Mola wa viumbe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyamazia. Na al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala akasema maneno haya, wa qissatuhu ma'a zawjatihi fi hin waqa'a ala amatihi mashhuratun rawainahu min wujuhin sihah. Na kisa chake Abdullah bin Rawaha pamoja na mke wake kuhusu katika wakati alipomjami, alipomuingilia mjakazi wake, ni kisa kilicho mashuhura, tumekipokea sisi kwa njia nyingi zilizo sahihi. Yani hapa ilitokea habari kwamba mke wake alimkuta kwamba amemjami mjakazi wake.
Akamtuhumu, akamwambia wewe una janaba hapo ulipo? Hapana. Haya, soma Qur'ani. Akamsomea hizi abiyati, yeye alikuwa hajui baadhi ya aya. Akamwambia shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna al-'arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Umeamini? Ambia soma tena, akasoma iti nyingine. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia na akatabasamu tu. Hii ni iqrar kufundisha kwamba wa fawqa al-arshi rabbul alamin. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfanyia iqrar Ka'b bin Malik, Ubay bin Ka'b, kile kisa cha Ayatul Kursi, alikamwambia liyahlika al-ilm ya Abal Munzir. Alimuuliza kuhusiana a'zam aya fi kitabillah. Ubay bin Ka'b akamwambia inna a'zama ayatan fi kitabillah hiya ayatul kursi, aya iliyokubwa zaidi katika kitabu cha Allah ni ayatul kursi, lishtimaliha ala sifati rahmani ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkubalia hilo, akalikubali. Mifano mingine ni kuhusiana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipomkubalia na kumfanyia iqrar Sa'd ibn Rabi' Sa'd ibn Rabi' radhiyallahu anhu alimwambia Abdurrahman bin Auf, waliya imra'atani fanzur a'jabahuma ilayka fasammiha li utalliquha, nenda, mimi nina wake wawili, wewe si ndugu yangu katika muhajirini, umehamia hapa, huna mke, huna chochote, mimi nina wake wawili, kamtazame yule anayekupendeza zaidi kwako wewe, alafu nitajie ni yule fulana binti fulani, mimi nitamwacha kwa ajili yako umuoe wewe. Alipofanya hivyo Mtume swalla salam alinyamazia jambo hili. Hadithi ikaipokea Muslim. Au Mtume swalla salam katika mambo ya miamala sasa alimnyamazia Urwa al-Bariqi katika tasarufi yake katika mambo ya wakala. Urwa alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnunulia mnyama wa udhiya, akapewa dinari na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alipofika akanunua wanyama wawili, akanunua wanyama wawili kwa ile dinari moja. Yule mmoja akamuuza kwa dinari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa dinari, kanunulie mnyama wa udhiya. Yeye akaenda kule akapata wanyama wawili kwa ile dinari moja, kisha akamuuza. Katika wale wanyama wawili akamuuza mnyama mmoja. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamletea mnyama wake na ile dinari yake. Si kama anavyofanya sasa hivi, kama akiuza yeye basi itakuwa hiyo yake. Wewe unataka mnyama huyu hapo basi. Lakini sawa sawa ni kurudisha kila kitu kwa sababu si chako. Kwa hiyo akamrudishia Mtume sallallahu alaihi wasallam dinari na mnyama. Muamala ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunyamazia, akaukubali, akamwambia hapana, umefanya makosa, mbona ukutaka idhini kutoka kwangu? Akamwambia hivyo, hakumpinga, alimkubalia Urwa al-Bariqi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua njema, fadaa lahu bil baraka fi bai'ihi fakala law ishtara turaban larabiha fihi. Kutokana na baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lau hata angenunua mchanga akauuza, basi angepata faida ndani yake, hapati hasara hiyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Hivyo hivyo katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofanya ikrari, aliyofanya ikrari baadhi ya masahaba kina Khalid ibn al-Walid nilishalitaja, wakati alipoletwa mnyama yuru katika sehemu yake ya chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakuweza kumla, akamwacha. Khalid ibn al-Walid akachukua yeye ile sahani akaivuta kwake akala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtazama kuonyesha kwamba adhabu lahmu dhabbi ni halali. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimfanyia iqrari Bilal ibn Rabah katika suala la adhana, alipozidisha katika adhana as-salatu khairun minan nawm, aliongeza hilo katika adhana ya alfajiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo. Hii ni as-sunnatu at-taqririyya. Hapa patahitaji maelezo mara nyingine, inshallah tutakuja kufanya hivyo, kwa sababu kuna watu huonyesha uzushi kwamba hili halijathibiti. Mashia wao wanasimamia hapo kwamba hiyo ni ziada ya Umar. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na as-salatu khairun minan nawm.
Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumkubalia yule aliyevaa pete ya fedha mwanamume, kwamba yafaa kwa mwanamume kuvaa pete ya fedha. Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma anasimulia kwamba kuna mtu mmoja alikuja akakaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa pete ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hakumtazama, alichukizwa na yule mtu. Yule bwana akaenda akaivua, akaenda akavaa pete ya chuma. Bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekasirishwa na jambo, akamwambia hadhihi libsatu ahli an-nar, haya ni mavazi ya watu wa motoni. Yule bwana akaitupa ile pete, akarudi akawa amevaa khatam min wariqi, pete ya fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasakata anhu, akamnyamazia kwa iqrar. Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasema qala ashabuna yajuzu lirrajuli khatamu al-fiddati bil ijma'. Amesema wenzetu katika madhhabu ya Shafi'i inajuzu kwa mwanamume kuvaa pete ya fedha kwa ijma'. Hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya iqrari ya watu kuswali rakaa mbili kabla ya swala ya maghribi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfanyia iqrari yule sahaba ambaye alikuwa akikariri kariri katika mwisho wa swala yake, baada ya kusoma sura anasoma sura nyingine, anasoma suratul Ikhlas. Alipoulizwa akasema kwa sababu ndani yake kuna sifatur Rahman. Kuja hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa mashtaka haya akasema saluhu, muulizeni li ayi shay'in yasna'u dhalika, ni kwa jambo gani, kwa kitu gani anafanya hivyo, kwa nini anafanya hivyo? Faqala li'annaha sifatu rahman wa ana uhibbu an aqra biha, sema kwa sababu ni sifa ya Allah mwingi wa rehma na mimi napenda niisome. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu, mpeni habari kwamba Allah anampenda. Hadithi ameitaja Imam Bukhari nambari 7375 katika sahihi yake na sahihi Muslim, Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1926. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la tisa hili, alimkubalia Bilali, alikiri kwa Bilali juu ya swala yake kuswali kwake rakaa mbili baada ya kila udhu. Alikuwa akitawadha anaswali rakaa mbili, akiadhini anaswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia iqrar. Haya tutakuja kuyatolea maelezo kwa sababu ni katika mifano ambayo wale wenye kutetea juu ya bid'a hutaja haya kama mifano ya kuonyesha kwamba bid'a bado jambo bid'a ikiwa nzuri yafaa, hakuna ubaya kuendeleza. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfanyia iqrari Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu kwa kuswali kwake rakaa mbili kabla ya kuuawa kwake. Pia tutakuja kutolea maelezo hiyo insha Allah. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la 11, alifanya ikrari kwa baadhi ya masahaba kuzungumzia mambo ya jahiliya. Yani ilikuwa hivi, Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaposwali huwa haondoki katika musalla wake pale mahali aliposwali, haondoki baada ya salatul fajr mpaka jua lichomoze, akaa pale pale, jua likichomoza ndio anaondoka. Sasa masahaba walikuwa wanazungumza mazungumzo mbalimbali, na mara nyingine wanazungumza mambo ya jahiliya. Anasema Jabir bin Samura, fayakhudhuna fi amri aljahiliya fayadhhakun wayatabassamu sallallahu alayhi wasallam. Wanaingilia katika mambo ya jahiliya, wanayataja, wakawa wanakuwa wanacheka, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatabasamu, tabasamu sallallahu alayhi wasallam. Hawakatazi nyinyi bwana msizungumze mambo ya jahiliya, msicheke hapa msikitini. Hakuwakataza hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana al-Imam Ibn Rajab rahimahullah ta'ala akasema, wa hadha yadullu ala annahu lam yunkir ala man tahaddatha wa dhahika fi dhalika alwaqt. Na hili linafahamisha juu ya kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpinga yule aliyezungumza na akacheka katika wakati huo. Kadhalika katika jambo ambalo jambo la mwisho kama mfano, mambo yako mengi sana, lakini jambo kama la mfano la mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafanyia ikrari wale masahaba walipofanya ruqya, kumfanya yule sayyidul qaumi alladhi ludigh, kwa kufanya ruqya kwa Fatihatul Kitab, kwa kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo ni sunna iko inakubalika, hili halina upinzani. Nimelitaja kuthibitisha kwamba hili jambo lipo, lakini halina upinzani. Lakini sasa mahali ambapo Twapishana sisi na wale wenye kutetea mambo ya bid'a, twapishana katika nukta muhimu sana, na hii yafaa watu wasikilize kwa makini. Ni mahali ambapo wanajaribu kupenya, ni upenyo na kuupitia hapo, kuonyesha ya kwamba sio kila jambo ambalo hakulifundisha au hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi hilo halifai. Hii ni as-sunnatu taqririyya, lazima tufahamu hivyo. Ni sunna, sawa? Ni mambo yamefanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima mbele yake au sehemu nyingine, lakini mambo yamefanyika katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akayakubali, yakapita. Sasa wao wanasema kwa wakati kama wa sasa pia, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo kama hayo yakipatikana hayaitwi bid'a, maadamu, kwa sababu inaonekana, natoa maelezo kwa ufupi kwa Kiswahili alafu nitayasoma maneno yao. Wao wanasema inaonekana kwamba katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu utaratibu ndio hiyo tariqa na tariqa ndio sunna. Kwa hiyo katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio tariqatuhu na ndio hadiyuhu, ndio njia yake na ndio mwongozo wake, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake akilikataa jambo lolote la kheri. Maadamu jambo la kheri, yeye alikuwa akilikubali. Huo ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi mpaka leo kama kuna jambo la kheri, basi hilo ni katika sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama litaitwa bid'a, litaitwa tu, lakini ni katika sunna hilo. Ukiwaambia sasa utajuaje kwamba hili ni jambo la kheri na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa? Anasema kwa sababu tayari kuna misingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka misingi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa yale mambo mapya yatakayokuja tuyapitishe kwenye hiyo misingi. Yakiafikiana na sunna yake basi hilo ni sunna, na kama haitaafikiana basi hilo itakuwa ni bid'a, haitakubaliwa. Umeelewa? Haya wanayazungumza wale walio na akili katika wao na wenye elimu katika wao. Si kila mtu anazungumza, huwezi kusikia kila mtu anaweza kuzungumza maneno kama haya, lakini wallahi wa billahi ukitaamal ndani yake hakuna hoja yoyote ndani yake, lakini wenyewe wamesimama hapo hapo kwamba ndio hivyo. Nitanukuu maneno ya watu wawili katika hao. Mmoja anaitwa Abdul Ilahi Al-Arfaji. Huyu ni shekhe mmoja, ana kitabu kilichoitwa Mafhumu al-Bid'ati wa Atharuhu fi Ittirab al-Fatawa al-Mu'asir, ukurasa wa 130. Mafuhumu ya bid'a na athari yake katika kupapatika zile fatawa za muasira za wakati wa sasa, fatawa zile mpya mpya. Abdul Ilahi Al-Arfaji anasema wa khulasatu tariqati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hadihi fi qabuli ba'd muhdathati as-sahabati radiyallahu anhum wa raddi ba'dha al-akhar. Na khulasa ya mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na muongozo wake katika kukubali baadhi yenye kuzushwa, baadhi ya mazushi ya masahaba radhiyallahu anhum, na katika kuyakataa baadhi yake baadhi nyingine. Mfumo wake, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyakubali na kuyakataa yale mazushi ya masahaba, anna kulla muhdathatin min af'ali alkhairi wa min jinsi almashru'i takunu maqbulatan, kwamba kila lenye kuzushwa katika matendo ya kheri ambayo yanatokana na jinsi ya matendo yenye kuwekwa katika sheria yanakuwa ni yenye kukubaliwa. Wakati gani? Sehemu ya kwanza, idha lam tatasadam ma nassin shar'iyyin, yasikugongana Pamoja na nasi au na neno la andiko la wazi la sheria. Walam tatarattab alaiha mafsadatu, nukta ya pili, na hayakupangika juu yake mafsada yoyote, kwa maana hayakupatikana jambo hilo likawa halikuleta mafsada yoyote, uharibifu wowote, ubaya wowote. Jambo la tatu, walam takun munafiyatan au mukhalifatan lihadihi sallallahu alaihi wasallam, na likawa halikuwa lenye kupingana au halikuwa lenye kukhalifiana na muongozo wake sallallahu alaihi wasallam. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yunkir ala as-sahabati radhiyallahu anhum ma ahdathuhu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapinga maswahaba kwa yale walioyazusha, bal qabila minhum, bali aliwakubalia ma kana ta'atan, lile lilokuwa ni taa, wa wafaqa hadiyahu wa sunnatahu wa tariqatahu, na likaafikiana na mwongozo wake na sunna yake na njia yake. Wa amma ma tusadimu ma'a nusus, ama lile ambalo linagongana pamoja na nusus, au lam yakun min jinsi al-mashru'i, au halikuwa ni katika yatokana na jinsi ya kile ambacho kimewekwa katika sheria, au tarattaba alayhi ba'd al-mafasid ad-diniyya, au yalipangika juu yake baadhi ya mambo maovu ya kidini, mafasidi ya kidini, au duniawia, au mambo ya kidunia, au kana mukhalifan, au yalikuwa ni yenye kukhalifiana li hadihi sallallahu alaihi wasallam, na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa albid'atu ash-shar'iyya, hiyo ndio inakuwa ni bid'a ya kisheria, allati hadhara minha biqawlihi sallallahu alaihi wasallam kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. Itakuwa hilo ni bid'a ya kisheria, bid'a ambayo ameitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, kila lenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu na kila upotevu ni katika moto. Unaelewa maneno hayo? Kama hujaelewa mnaweza mkabishana hapo. Haya, tunatakiwa tuelewe maneno. Na hapa Tanga maneno haya pia yamesemwa kwenye hiki kitabu. Nilisema kwamba mimi nina al-awasim mimma fi kitabi as-sa'iqati al-muhriqati min al-qawasim, majibu ya kitabu hiki. Sasa mwenye kitabu hiki pia amezungumza maneno kama haya, nitayasoma katika ukurasa wa 56 mpaka 57. Asema fatataakadu min hadha an-nusus min hadhihi an-nusus wan-nuqul, kuna kokotezeka kutokana na nususi hizi na nukuli hizi, anna al-murada bis-sunnati allati qabalaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam al-bid'a hiya at-tariqa, kwamba muradi au kwamba makusudiwa ya sunna ambayo ameifanyia mukabala Mtume sallallahu alaihi wasallam na bid'a ni ile sunna ambayo inaitwa at-tariqa, ni ile njia, ule mfumo. Wa hinaidhin fa'alaina an nata'arrafa sunnata ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na kwa wakati huo basi ni wajibu juu yetu kuitambua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fima uhditha fi zamanihi, katika yale yaliyozushwa katika zama zake, mimma lam yakun fa'alahu, katika yale ambayo hakuwa ameyafanya, qawlan wa qawli, wala amara bihi amran khassa, wala hakuiamrisha kwa amri khassa, walakin fahimahu man ijtahada wa amiluhu, lakini wamelifahamu yule aliyejitahidi na wakalitenda. Wa alaina an natatabba dhalika lina'rifa tariqata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi al-qabuli war-radd, kwa ni wajibu juu yetu kufuata fuata hilo ili tujue njia ya Mtume, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukubali na katika kukataa. Wa hadha at-tatabbu, na kufuatilia fuatilia huku, sayutina hukman yaqinan lisunnatihi mimma yahduthu min umuri alkhairi ba'dahu. Sikia kwa makini. Na huku kufuatilia fuatilia huku kutatupa sisi hukumu ya yaqini ya sunna yake katika yale ambayo yatazuka katika mambo ya kheri baada yake. Tuwe na msimamo gani katika hili? Anasema fama wafaqa sunnatahu fahuwa min as-sunnah, basi lile ambalo limeafikiana sunna yake litakuwa hilo katika sunna. Wama khalafa sunnatahu wa hadiyahu fahuwa min al-bid'ah, na lile ambalo likhalifu sunna yake na muongozo wake hilo ni katika bid'a. Wayu'tina suratan wadihatan, na hilo linatupa sura iliyo wazi Fi annahu sallallahu alayhi wasallam la yaruddu shay'an min alkhair jaa, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam halikatai jambo lolote katika kheri lililokuja, idha lam yusadim nassa, litakapokuwa halikugongana na nas, walam yatarattab alayhi mafsadatun wala yu'aridu hadiyahu sallallahu alaihi wasallam, na ikawa haikupangika juu yake mafsada na wala halipingana na muongozo wake sallallahu alaihi wasallam. Asema anna kulla ma shahida lahu shahidun min ash-shar'i bit-talab khassa au 'amman laysa min al-bid'ah, na kwamba lile ambalo limeshuhudia lenye kushuhudia katika sheria kwa kutakwa jambo hilo, iwe ni khasa au ni amma, hilo si katika bid'ah. Wa in lam yakun ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fa'alahu bi khusus, ijapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya jambo hilo kwa hususi yake, au amara bihi, au ijapokuwa hakuamrisha amran khasan, fatilka tariqatuhu, hakuamrisha pia amri ambayo ni khasa, basi hiyo ndio njia yake. Akaendelea kumalizia, wa hakadha kana khulafa'uhu ar-rashidun, na kama hivi ndivyo walivyokuwa makhalifa wake waongofu, wa sahabatuhu al-kiram alhudat, na masahaba zake walio watukufu, alhudat walio waongofu, almahdiyun wenye kuongoza, alhudat wenye kuongoza, almahdiyun wenye kuongozwa. Fadhakara qissata Bilal, kisha katika kisa cha Bilali na Khabbab radhiyallahu anhuma, kisha akasema fahadhihi alahadith, hizi hadithi hivi visa vilivyotajwa Bilal na Khubayb bin Adi, anasema hadithi hizi sarihatu, ziko wazi, fi anna Bilalan wa Khabbaban ijtahada, kwamba Bilali na Khabbab wamejitahidi fi tawqiti alibada, katika kuweka wakati wa ibada, walam yasbiq min ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amran wala fi'lan illa at-talab al-'am, na wala haikutangulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amri yoyote wala fi'lan illa at-talab al-'am. Kwa hapa kutangulia as-sa'iqatu al-muhriqa ala al-firqati al-mariqa, juzu ya kwanza ukurasa 56 mpaka 57. Hii ni chapa ya kwanza kabisa ya mwaka 1407 ambayo ni sawa na mwaka 1987. Kwa ni kitabu kimeandikwa mwaka 87. Mnasemaje kuhusu maneno haya? Muda umekwenda. Haya, sasa turudi katika majibu. Lakini kabla ya kujibu, wajibu nini? Umeelewaje? Hili ndio jambo la msingi. Hoja yake iko wapi? Kwa mimi nilivyomuelewa mzungumzaji, yeye anachosema ni kwamba sunna, kwa maana hiyo sunna maana yake ni mfumo, ni muongozo, ni njia. Sasa katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na utaratibu wake na muongozo wake aliyoweka ni kwamba jambo lolote la kheri katika matendo ya kheri yanapokuja, yeye huwa hayakatai, anakubali. Tumefahamu hili. Hii nukta ya kwanza tuidhibiti. Je, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanapomjia mambo mazuri ya kheri huwa yeye hayakatai? Sawa, hiyo nukta ni ya kweli, haina majibu hapo. Nukta hiyo ni ya kweli. Tena hasa jambo hilo litambua la kheri litakapokuwa halikugongana na nini, na nas, wala haikupangika juu yake mafsada yoyote. Si kwamba kufanya katika jambo hilo kuna mafsada ambayo yatapatikana, na wale likawa halipingani na muongozo wake. Haya ni maneno mazuri tu, hayana shida yoyote. Haya, mbona mapinga kama maneno mazuri? Naam, kuchukua sasa mfumo huo uliokuwa ukifanyika katika enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuvusha na kuufanya ni mfumo endelevu, kwamba hilo halikuishia katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo. Inawezekana Yakatokea mambo katika ibada, tunazungumzia ibada sasa, au mambo katika ada tukayatengeneza, tukaifanya ada hiyo ni nzuri, muda wa kuwa haipingani na nususu za kisheria, haikupangika juu yake mafsada, hayagongani na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ibada tunaweza kuitazama, kama ikiwa ni nzuri tunaipeleka, tunaipitisha mpaka leo. Utaratibu huu upo.